Objective of the meeting was basically to educate the public on what the budget entails this year, and I requested them to give their proposals. As part of the budget making process, we do allocate 100 million per county every year to take care of public participation initiatives. So the reason why we were here was to listen to the public so that they are able to identify some of the projects which might not have been factored in the main budget, but are critical to their existence in this area. So what we've done, we've listened to them. Some very good projects have come up. There has been proposals to finance youth centers. There has been a proposal to enhance rural electrification. There has been proposals to do schools. There has been proposals to extend water lines so that water gets closer to the people. There has been proposals to take care of the human wildlife conflict, where they are requesting that we do fence the neighboring game reserve. And all these proposals are very good proposals. The disabled have also come up with their proposal where they are saying they want equipment to facilitate their movement. And having listened to all these good proposals coming from the public, our work is now already cut. We are going to sit down and see which proposal has the highest impact and will be within our budget of 100 million as a proposal through the committee. So
Ni Kasigau Voi constituency, na wakayasema mambo mengi kando na yale na zile miradi tu wanataka kufanyiwa, wametupatia pia maono yao kuhusu kupunguza gharama ya serikali. Wametuambia ikiwezekana tukate matumizi ya serikali. Wametuambia mambo ya kupunguza kukopa pesa ili maana bajeti ya mwaka huu inaonyesha kwamba tunakopa zaidi ya trilioni 1 na bilioni 1, yani 1.1 trillion. Sasa wanatuambia ikiwezekana tupunguze mikopo. Wametuambia masuala ya wakati tunafanya mipangilio kama hii isije ikawa tu ni mpango wa kukutana na wananchi, lakini haina faida yote kwa mwananchi. Na tumeweza kuwasikiza. Kazi kubwa ilikuwa ni kusikiza, lakini pili pia ni kuwaeleza kwamba bajeti inafanywa vipi, kuwaeleza ile budget process ama budget cycle, kwamba bajeti tunayojadili sasa ilitoka kwa serikali kuu ikakuja bunge tarehe 30 mwezi wa 4, na ilipokuja bunge ikaletwa kwa bajeti, kwa kamati yetu ya bajeti. Ndio sasa tumetoka sasa nje kuwasikiza, ndio tutarudi wiki ijayo kuketi na kamati zile za bunge na kuanza na ile wiki inayofuata tutaenda retreat ili tukaandike sasa report ambayo tutarudisha bungeni, na ndio tuendelee kumaliza bajeti mpaka tarehe 13 wakati waziri atakuja bunge.
Kamati hii ya bajeti ya National Assembly kwa kuja hapa. Nashukuru pia watu wamejitokeza, wametoa maoni mazuri, na kwa kweli kila kilichotajwa ni kitu ambacho kinahitajika ama kingine ni tatizo ambalo mradi utakaopendekezwa basi utaleta suluhisho. Tumezungumza mengi sana kwa mambo ya Voi, lakini tukakubaliana kuwa tu kwa uchache kwa yale ambayo yanaweza kutekelezwa kupitia either county ama kupitia CDF tuyaweke nyuma kidogo, tuangalie yale mengine ambayo yanataka pesa kutoka kwa serikali kuu, na kwa sasa hatujajua pesa hizo zitakujaje. Tumezungumzia mengi, lakini tumeambia maji ni muhimu, umeme ni muhimu na mengine. Kwa hivyo mimi nina hakika kamati hii ambao wale wabunge wamewakilisha hii kamati hapa wakienda wakikalia yale ya Voi yatatokea, na pia tumetaja yale ya Voi ambayo tulipitisha wakati ule Wundanyi na amewekewa pesa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwashako ameanakili kuwa watu wajue yako, na tunafuatilia kwa kile authority ambayo yako REREC pale, tunafuatilia ili miradi ile ije itimizwe. Na watu hapa wamefurahi kwa sababu walikuona pia katika ile miradi kulikuwa na mradi wa Kisimenyi wa umeme ambao ulikuwa umewekwa pale. Kwa sasa ni hayo, asanteni.
Kwa meza kuu na wananchi hamjambo, naitwa Isabella Kidede, nimetokea kaunti ya Taita Taveta ambayo itatekelezwa kaunti ya Taita Taveta, na imesema imewekwa kwa table 2, lakini hatujaweza kupewa hizo nakala za table 2. So tunaomba kama itawezekana tuweze kuambiwa hiyo miradi popote ambapo tukiangalia bajeti hatuoni kwa uhakika hii 100 million imewekwa wapi. So sisi ambao tunaelewa na labda
Tunaidai Je, sisi tunasaidia watu nyanjani, tunasaidia madaktari, kwa sababu kama mtu ako na pressure tunampima alafu tunamrefer anaenda hospitali, lakini hatupati kile kiinua mgongo. Je, hii kazi itaendelea kivipi? Asante sana.
Asante mama, tupigie makofi. Miaka 5 alikuwa pale.
Na Mzee Nyale tulishirikiana tukaendesha kikundi, tukaanzisha kikundi. Ukiwaambia shida, mimi niko na matatizo hii, serikali inakushika mkono mpaka mahali tumefika sasa.
Na sisi ni waathiriwa sana wa masuala haya, na kwa sababu nyinyi ni wabunge ambao mmekaa hapa, kwanza niseme sisi watu ambao tunaishi maeneo kame kama haya ambayo tunaathiriwa na wanyamapori kama nyoka na zile, sisi kama wananchi na mlijali. Na ingine ni mambo ya wanyamapori, chakula chetu kikiliwa hakuna time limit ama tujue ni lini ambayo mwananchi anafaa kulipwa, lakini sisi.
Barabara kati ya ile pesa mlikuwa mnasema ni kidogo, lakini at least ikianza tuone dalili ya lami, tutasema asante na Mungu atabariki na mambo yataendelea. Alafu lingine pia kwa upande wa nini lingine, bwana mheshimiwa, tunaongelea mambo ya barabara. Kwa kusema kweli, tunampongeza mbunge wetu wa Voi, amejaribu sana kwa hii barabara kutoka Mang'u mpaka Voi, lakini changamoto ni kwamba mvua ikinyesha